Kanisa la FPCT Kasulu mjini mwaka 2003. Kanisa la Murusi limeendelea vizuri chini ya mchungaji anaitwa Dedan Jodi. Baada ya hapo mwaka 2007 nilichungwa na mchungaji Shadrack Mnono, na 2015 ndipo nilipohamia katika kanisa hili. Namshukuru Mungu, katika mwaka 2015 tulifanikiwa kuanzisha tawi moja linaitwa FPCT Hwazi tarehe 22 mwezi wa 11 2015. Lakini pia mwaka 2018 tarehe 14 mwezi wa 10 tulifanikiwa kufungua tawi moja inaitwa FPCT Juhudi, na mwaka huo huo tarehe 4 mwezi wa 11 tulifungua tawi la FPCT linaitwa Mkombozi, na mwaka 2020 tulifanikiwa pia kufungua tawi moja inaitwa FPCT Mwilamvya. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutusaidia, tunaendelea vizuri, na kwa neema ya Mungu tulifanikiwa pia kufungua parish ya Hwazi ambayo inachukua matawi mawili, Hwazi na Mkombozi, tarehe 12 mwezi wa 5 2019. Na kwa neema ya Mungu tunaendelea vizuri mpaka sasa tulipo FPCT, kanisa la FPCT Murusi, tunatarajia kufungua kanisa la mahali ambalo litazinduliwa tarehe 27 mwezi wa 3 2022. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote kutoka pande kuu za Kasulu, Kigoma na Tanzania nzima. Karibuni sana kwenye sherehe hii ya kihistoria itakayofanyika tu tarehe 27 mwezi wa 3 2022. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Tangu mwaka 2003 kanisa hili ndipo lilianzishwa. Tangu mwaka 2003 kanisa hili ndipo lilianzishwa.
Chini ya mchungaji Dedani, jengo likiwa mabanzi. Hongera mchungaji Dedani, kwa maono haya ya kujenga.
Siku ya tarehe 27 Jumapili tutakuwa na uzinduzi wa kanisa hili la FPCT Murusi, kanisa la mahali ambalo hakika litakuwa na historia kubwa ambao watu wengi watashuhudia. Na sasa napenda kualika watu wote muweze kufika muone tukio hilo muhimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Kasulu, ninakusalimia kupitia jina zuri la Yesu Kristo. Majina yangu ni Felista Damas Moshi kutokea Mwilamvya. Mimi nasali kanisa la FPCT tawi la Mwilamvya kwa mchungaji Jackson Omuwao. Unaotuona mahali hapa, sisi ni timu ya kusifu na kuabudu ambayo tumeungana matawi tofauti tofauti wa misheni nzima hii ya Mrusi. Jumapili tunalo tukio kubwa sana zuri la uzinduzi wa misheni mpya, misheni yetu ya Mrusi. Kwa hiyo sisi kama timu ya kusifu na kuabudu tumejiandaa vizuri na Mungu ametupa neema, zitakuwepo huduma mbalimbali, lakini tunakukaribisha sana, usikose siku hiyo. Ni siku ya baraka. Mungu atakuhudumia kwa viwango vya ajabu.
Murusi